Bwana, taarifa ama tetesi za usajili kwenye dirisha hili dogo la usajili ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Bwana, kuna taarifa nyingi sana ambazo Wekundu wa Msimbazi Simba wanahusishwa na baadhi ya wachezaji. Tunafahamu kwa sasa bana, baadhi ya vilabu vimeendelea kutangaza wachezaji wapya, lakini Wekundu wa Msimbazi Simba mpaka sasa bado hawajatangaza usajili mpya wowote kwenye dirisha hili dogo la usajili, lakini taarifa na tetesi zinazohusu klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ni nyingi kweli kweli. Sasa nikupitishe kwenye baadhi ya tetesi za Wekundu wa Msimbazi Simba kuhusiana na baadhi ya wachezaji ambao wanatajwa huenda wakamalizana na Wekundu wa Msimbazi Simba. Bwana, mshambuliaji wa klabu ya Fountain Gate William Edgar ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanatajwa kwamba huenda wakajiunga ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Bwana William Edgar ni mmoja kati ya washambuliaji hatari sana ndani ya klabu ya Fountain Gate na ni mmoja kati ya wachezaji ambao ukienda kwenye ile orodha ya wafungaji mpaka sasa, ukiachana na Elvis Rupia wa Singida Black Stars ambaye yeye anaongoza ile orodha akiwa na magoli yake 7, bwana William Edgar ni mmoja kati ya wachezaji ambao nao pia wana magoli 5 kwenye ile orodha ya wafungaji kwenye ligi kuu soka Tanzania bara maarufu kama NBC mpaka hivi sasa. Sasa William Edgar ni moja kati ya jina ambalo limeendelea kutaja kwenye viunga vya mtaa wa Msimbazi Simba. Bwana William Edgar ni moja kati ya wachezaji ambao wametengeneza nafasi za kufunga ndani ya klabu ya Singida Fountain Gate, ukiachilia magoli 5 ambayo mpaka sasa yuko nayo. Na ukitazama kwenye msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara, moja kati ya vilabu ambavyo vina magoli mengi ya kufunga na kufungwa ni Fountain Gate. Ukitazama kwenye msimamo bwana, Fountain Gate wamefunga magoli 27, lakini wao wamefungwa magoli 29. Kwa hiyo unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo kwenye idara ya ushambuliaji wako vizuri, lakini kwenye ile idara ya kuzuia hawako vizuri kabisa. Kwa hiyo William Edgar ni moja kati ya wachezaji ambao wanahusishwa na Wekundu wa Msimbazi Simba kwamba huenda wakamaliza usajili wake. Kwa hiyo hiyo ni taarifa kutoka ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Bwana, taarifa nyingine ambayo inazungumzwa kuhusiana na tetesi ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba bwana ni Jonathan Sowah. Jonathan Sowah mmoja kati ya wachezaji ambao wamekuwa akihusishwa na vilabu vingi sana. Tumeona akihusishwa na klabu ya Singida Black Stars, tumeona pia akihusishwa na klabu ya Yanga, lakini pia Wekundu wa Msimbazi Simba wanahusishwa na usajili wa Jonathan Sowah. Kwa hiyo ni moja pia kati ya taarifa ama tetesi ya usajili ambayo inazungumzwa kwenye dirisha hili dogo la usajili. Lakini taarifa nyingine ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, unaambiwa Simba imewasiliana na Ayubu Ben Machalek mwenye umri wa miaka 27, raia wa Tunisia ambaye anakipiga kwenye klabu ya Union Sportive de Ben Guarden. Bana Ayub Ben Mchelek amebakiza mkataba miezi 6 na klabu yake hiyo, anaruhusiwa kuongea na timu yoyote. Sasa nyota huyo anayeweza kucheza kama kiungo namba 8 na 10 huku akitumia mguu wa kulia bana anahusishwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa ni moja kati ya taarifa ambayo pia ipo kwenye dirisha hili dogo la usajili juu ya mchezaji huyu Ayub Ben Mcharek ambaye amebakiza mkataba miezi 6 na klabu yake hiyo, na baada ya hapo ataruhusiwa kuongea na timu yoyote. Kwa hiyo moja kati ya taarifa ambayo pia Wekundu wa Msimbazi Simba wanahusishwa na usajili wa mchezaji huyo. Sasa tukisalia bado ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwenye swala zima la tetesi za usajili bwana, za chini ya kapeti ambazo zipo, unaambiwa baada ya Yanga kuanza mazungumzo na Fabrice Ngoma bana kuhitaji saini yake baada ya mkataba wake na Simba kuelekea ukingoni, bwana kocha wa Simba Fadlu ameushawishi uongozi wa Simba kumwongezea mkataba kiungo huyo ambaye amekuwa na ubora mkubwa, na tumeshuhudia pia kwenye mchezo dhidi ya Kagera akiwa mmoja kati ya wachezaji ambao amefunga goli kwenye magoli 5-2 ambayo Wekundu wa Msimbazi Simba wameyapata. Kwa hiyo Fabrice Ngoma baada ya tetesi ambazo zinamhusisha kutaka kuondoka bwana, ni kwamba Fadlu Davids ameushawishi uongozi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ili kumbakisha Ngoma ndani ya klabu hiyo. Ukiachana na taarifa hiyo ya Ngoma, bado tukiwa tumesalia kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Elvis Rupia pia ni moja kati ya wachezaji ambao wameendelea kuzungumzwa ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, kwamba Simba wanahitaji huduma ya Elvis Rupia ambaye kwa sasa anaongoza kwenye ile chati ya ufungaji bora mpaka sasa kwenye ile orodha akiwa na magoli 7. Bwana, tetesi zingine zinadai Simba huenda ikamsajili striker Mganda Dennis Omendi mwenye miaka 30 kutoka klabu ya Kitara FC ya Uganda ili kuongeza nguvu ya safu hiyo ambayo ina Mkameruni Leonel Ateba na Steven Mukwala pia kutoka Uganda. Bwana, huyu Omendi kama umefuatilia zile tuzo za CAF, bwana Omendi ni moja kati ya wachezaji ambao walishindanisha pia goli bora. Moja kati ya goli bora kabisa ambalo alifunga Omendi, lakini hakuweza kuchukua tuzo hiyo. Baadaye ile tuzo ikawa imekwenda kwa Mabululu, mchezaji wa timu ya taifa ya Angola. Lakini Dennis Omendi ni moja kati ya wachezaji ambao pia goli ambalo lilikuwa linashindania tuzo ya goli bora ni moja kati ya goli ambalo lilikuwepo. Kwa hiyo huyu ni moja kati ya wachezaji ambao wanahusishwa na wekundu wa Msimbazi Simba. Gibril Sillah ni moja pia kati ya wachezaji ambao wameendelea kuzungumzwa na wekundu wa Msimbazi Simba kwamba wanahitajika ndani ya kikosi hicho. Taarifa ni nyingi kweli kweli kuhusiana na tetesi za usajili kwenye dirisha hili dogo la usajili ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, lakini kubwa zaidi bado wekundu wa Msimbazi Simba hawajatangaza usajili wowote ndani ya klabu hiyo, huku tukisubiria ni nani ambaye pengine anakwenda kufungua pale usajili ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Maana tumeona baadhi ya vilabu tayari vimeshaanza kutangaza baadhi ya nyota wapya. Yanga tayari ameshakwisha kumtangaza Israel Patrick Mwenda, Singida Black Stars tayari pia ameshaanza kutangaza baadhi ya nyota. Allan Okello pia ni moja kati ya wachezaji ambao tumekuwa tukizungumza kwamba wekundu wa Msimbazi Simba na muhitaji. Klabu ya Simba kwa sasa wameweka nguvu kupata saini ya nyota kimataifa wa Uganda Allan Okello. Tayari viongozi wa Simba wameandaa ofa ya kupata huduma ya kiungo huyo anacheza katika klabu ya Vipers, na Okello ndio chaguo lao na wanaamini ataenda kuongeza kitu katika eneo la ushambuliaji. Muda wote kuanzia sasa Simba watatuma ofa ya kupata huduma ya nyota huyo Allan Okello. Kwa hiyo ni moja kati ya taarifa pia ambayo ipo kwenye tetesi ama taarifa za usajili ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, ambao kwa sasa ndio wako kileleni mwa ligi kuu soka Tanzania bara mara baada ya kupata ushindi wa magoli 5-2 dhidi ya Kagera Sugar kwenye mbilinge mbilinge za ligi kuu soka Tanzania bara maarufu kama NBC Premier League. Kwa hiyo hizo ni moja kati ya tetesi ama taarifa kutoka ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba zinazowahusisha Simba na baadhi ya nyota ambao wanahusishwa kwamba kwenye dirisha.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.